Leta huyu dada.
Bring this lady,
Sema, mtakatifu na mwenye haki, Baba mwenye mapenzi mema na mimi, ninaomba unisaidie.
the Holy One with the righteous one. Father with a good will with me, I'm asking for your help.
Be Yesu makofi ya kutosha.
Those good clap for Jesus.
Mwanamke wako ni shujaa wako,
Your wife is your hero.
ni shujaa wako, ingawa wengi hatutaki, lakini ukweli ndio huo.
Is your hero. Despite many we don't want it. But the truth is that one.
Wanajua, ila lugha ya kuelezea hawana.
They know. But the language to explain, they don't have it.
Thank you Jesus for your grace.
Asante Yesu kwa neema yako.
Mliotawala nafsi ya huyu mtoto,
The one who reigned the soul of this child,
na waamuru kwa mamlaka niliyopewa, muondoke kwake.
I command with authority that I've been given. Look, part of her.
Pe Yesu makofi.
Others go clap for Jesus.
Msimamishe, mfungue.
Raiser and loser.
Unaitwa nani?
What is your name?
Mchungaji, naomba umtulize huyu dada, nataka niongee naye kwa niaba ya ufalme wa mbinguni.
Pastor, and
Habari yako?
how are you?
Shikamoo.
Marhaba. Naweza nikaongea na wewe?
Can I talk to you?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
What is your name?
Veronica.
Veronica.
Veronica. Veronica, where are you from?
Tokea wapi?
Mzaliwa wa Karatu, naishi Mwanza.
Ni mzaliwa wa Karatu. Unaishi Mwanza.
You live in what?
Sawa. Kuna kitu Yesu ananiambia
There's something that Jesus telling me to speak with you.
niseme na wewe. Uko tayari kuruhusu anachonielekeza nikuambie?
Are you ready?
Niko tayari.
Leo ni siku ya ngapi kuja hapa?
Siku ya kwanza.
How many times?
Siku ya kwanza.
For the first day.
Okay, ulifika fikaje?
How did you, where are you from?
Umetokea Karatu au Mwanza?
Mwanza.
Umetokea Mwanza ukaja hapa
You're from Mwanza. And you came here
Ndiyo.
kwa mara ya kwanza.
for the first time.
Una uhakika kwamba uko tayari
Do you have assurance that you're ready
Ndiyo.
kumpisha Mungu aseme na wewe na utakuwa tayari kubeba ujumbe wa Mungu?
to allow God to speak with you and be ready to carry the message of God?
Ndiyo, niko tayari.
Sawa. Yesu ananiambia moyo wako umeumizwa na partner wako
Jesus is telling me your heart has been hurted with your partner
Ni kweli.
au mwenzako,
or your beloved one.
Ni kweli.
na alikuumiza sana kwa sababu ulitoka naye mbali
And he hurted you because you come away far away from
Ndiyo.
na ulijenga naye mengi,
and you fight a lot with him.
Ndiyo.
alafu njiani akaja kubadilika
At the way, and he changed.
Ndiyo.
na amebadilishwa na mwanamke mwingine.
And he changed with another woman.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa.
Okay.
Mimi niliyajua wapi hayo?
Where did I know that?
Sijui.
Hujui.
You don't know.
Lakini ni kweli, sio?
But it is truth.
Basi Mungu yupo
But God
Amina.
na ndiye anayenielekeza niseme hayo.
is real. And is what he directed me to say that.
Sasa naomba unisikilize.
Now listen to me attentively.
Unataka kushinda?
Do you want to come?
Ndiyo.
Mume wako ni mzuri na sio mbaya.
Your husband is good and not an evil one.
Kweli.
Mume wako ni mzuri kabisa na anakupenda
Your husband is a good husband and he loves you.
na atakuthibitishia wewe na yeye kuishi naye
And for you and him to live with him,
Ndiyo.
ilikuwa ni shida kwao.
it was a trouble, a problem to their own place.
Kweli. Kweli.
Hawakukutaka.
They didn't love you. They didn't want you.
Kuna mwanamke walitaka amuoe,
There is a woman that they wanted him
Ndiyo.
ila yeye alikupenda na alikuwa tayari kuishi naye na wewe popote pale.
to marry, but he loved you and was ready to live with you everywhere.
Ndiyo. Kweli. Ni kweli.
Mimi siwezi kukuacha, tutaenda popote,
And I can never, we shall go everywhere.
Ni kweli.
lakini kukuacha siwezi.
But to leave you,
Ndiyo.
Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
you are the wife of my life.
Kweli.
Such man of God, deeper prophesy man of God.
Mbingu za juu zinataka umsamehe mume wako kwa sababu amebadilishwa moyo kwa mganga na waliomzaa, na baada ya hapo akaanza kuporomoka kimaisha.
Heavenly heavens. He wants you to forgive your husband because he has been turned heart. After then,
Ni kweli.
his life status begins to fall now.
Mtetezi pekee aliyebaki
The only defendant that has remained of this man, it is you.
wa huyu mtu ni wewe,
Amina.
kwa faida ya kwako
For the benefit of yours
na kwa faida ya maisha yenu.
and for the benefit of your life.
Amina.
Uko tayari kumwachilia
Are you ready to forgive him?
Ndiyo.
au itakuwa ni ngumu?
Niko tayari.
Yeah. Uwe tayari kumwachilia kwa sababu anayetakiwa kuwa huru na kurudishiwa nyota ni wewe.
To leave you, because the one need to be free, to be restored a star, it is you.
Na mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwa kazi kubwa kwenye maisha yako.
And the will of God will great work in your life.
Amina.
Uko tayari ama roho inauma bado?
Are you ready? Oh, your heart is in pain.
Roho inauma? Mbona huongei?
Niko tayari.
Why you not?
Moyo unauma bado?
Your heart is in pain.
Naomba nikwambie kitu.
Uniambie kitu. Ukiniambia kitu ndio moyo utapona.
When you say something, your heart will be healed.
Ndiyo.
Kuna kitu akiniambia moyo utapona.
There's something when you tell me, it's hard, a heart will be healed.
Na usipopona
When it's not healed,
Naomba nikwambie tu kwanza.
ngoja tukubaliane.
let we agree.
Ameniambia kuna kitu akiniambia moyo wako utafanyaje?
There is something when you tell me, a heart will be healed.
Utapona. Sasa tukubaliane.
Let we agree.
Usipopona
When you're not healed,
nasema ndio.
Naomba nikwambie.
Niambie.
okay, tell me.
Mimi nakuruhusu, ila isipokuponya na kuacha.
When it does not heal you, I leave you.
Amegoma kuniambia. Niambie basi.
Okay, tell me now.
Nilikuwa nimeolewa kwanza na watoto watatu, lakini maisha yakashindikana. Ndio nikaja kuolewa na mwanaume mwingine Mwanza. Mama yake hanipendi, ndugu hawanipendi, ila hata mama anakuja kukaa hapo pale. Anasema hapa tutabanana hapa hapa, lakini tukikosana yeye
Nasema hivi ndoa iko ngapi?
anaamua.
Kuna ndoa mbili.
Marriage? Do you have two marriage?
Hamna eh? Ni moja tu eh?
Is it one?
Sasa huyu dada ananiambia nini?
What is lady telling me?
Unanifahamu?
Do you know me?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unanijulia wapi? Usikasirike basi na wewe, tengeneza sura.
Kuona sasa hivi.
What do you know me?
Usikasirike, tengeneza sura.
Made your way, made a smile.
Pastor njoo basi mwambie atengeneze sura afanane na wewe. Unaona pastor, Mungu akitokea anaongea naye tu bila shida.
Do you see Pastor? And God's appear and speak with her.
Mwambie ashushe moyo, atengeneze. Mtu mwenyewe mweupe.
Draw her heart down. And she's white lady.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
How does you clap for Jesus for?
Mbona upigi makofi kwani sio mweupe?
One was not white.
Mwanangu, ndoa ni moja.
Marriage is only one.
Kweli.
Na wewe ni mmoja.
And you're one.
Na kusudi ya Mungu ni hili
And the will of God
Moja.
ni moja.
is one.
Ninachotaka mimi,
What I want,
hii mada hujaanzisha wewe, imeanzishwa na Mungu mwenyewe.
this man just be.
Ndio.
Mimi unanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Ulinijulia wapi?
Where did you know me?
Kufuatia kwenye TikTok.
Unaongea sasa, ongea vizuri.
Kwenye TikTok.
Kwenye TikTok ndio umenifuatilia.
In TikTok is where you followed me.
Uzuri wa watu wa hapa wananifuatiliaga kwanza kabla hawajafika.
The goodness of people here, they follow me first before they come.
Sasa yule wa TikTok na huyu ni tofauti.
The one from TikTok and the one is you.
Kwa sababu yule wa TikTok alikuwa anasema na watu wengine, huyu wa hapa anasema na wewe.
And that for years, one speaking with you.
Amina.
Na hii ndio nafasi yako ya pekee ya wewe kupona.
And this is the only position for you to be healed.
Cha muhimu, ruhusu mapenzi ya Mungu ya kutawale
The important thing, the will of God to reign in you,
Amina.
ili nikurudishie nyota
that I can restore your star.
Amina.
yako. Nikikurudishia nyota yako utapata amani
When I restore back your star, you shall get peace.
Amina.
na ndoa itarudi
And the marriage will be restored.
Amina.
na familia itaendelea vizuri na mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwako.
And the family will go well. And the will of God be perfected to you.
Amina.
Mungu yeye hakuangalia wa shida.
God is not looking for the problem.
Umehangaika kwa muda mrefu, umetumia njia namna nyingi ili utoke kwenye haya.
You suffered for a long time. You use different ways so that you can move out.
Mungu yeye hajatukia, bado yeye anakusogelea tu.
God is not annoyed for it. But always come close to you.
Kwa hiyo na wewe kuwa tayari. Baada ya wewe kuwa tayari, nikishamaliza kazi ya Baba, baadaye unitafute kama mtumishi, uniambie Baba, naomba unishauri.
After you be ready, after I finish the work of Father, and then follow me as a tell me, Father, counsel, I will finish the work of
Saa hiyo nimeshamaliza kazi ya mbinguni hapa.
Amina.
heaven here.
Unajua shida ya watu hawaelewi saa ya nabii na saa ya Mungu kwa nabii.
You know the problem. They don't know and the work hour of God, prophet, that's the problem of many.
Hiyo ndio shida ya watu. Hapa sio sehemu ya kushare mawazo ya kibinadamu.
This is not the time to share your.
Ukitaka nikushauri kwa hekima niliyopewa na Mungu, nitafute kiofisi, sio hapa.
If you want I to counsel you, seek me official, but not here.
Yatakayotoka hapa tunaachia hapa hapa.
What come out from here, I will leave it from here.
Umeelewa dadangu? Hiyo ndio maarifa kwamba huyu anayesema sasa hivi ni nani.
You understand? That is a knowledge.
Msikilize kwanza nani?
Just listen.
Mungu. Alafu baadaye unanifuata kama rafiki wa nani?
And you follow me like a friend of God.
Kwa sababu wewe ni rafiki wake, hebu niambie sasa nifanyaje?
Because okay, tell me, what shall I do?
Kwa sababu prophet wa level yangu hawezi kuwa wa level yangu kama hajawa rafiki wa Mungu. Haipo. Kama hujafika kwenye lengo ya kuwa rafiki na Mungu, hii kazi huwezi kufanya.
Can never. If you're not reach the level to be a friend of God, this work can never do it.
Sawa dada yangu?
Okay, my sister.
Sawa.
Yesu anasema siwaiti tena watumishi bali marafiki.
I don't call you a servant, but a friend.
Kwa sababu rafiki anajua alifanyalo Bwana.
Because a friend knows what his master do.
Kwa hiyo ukiniona hivi sio tu ni mtumishi, mimi ni rafiki wa Yesu.
Don't say I'm servant. I'm a friend of Jesus.
Saidie.
Later.
Hapo sasa umerembua hapo sawa.
Now there we are together.
Si hapo sasa na inaeleweka, naongea naye sasa.
Now we are together.
Yesu makofi.
Others go clap for Jesus.
Amerembua ama ametabasamu?
As you smile already, others go clap for Jesus.
Yesu makofi mazuri. Usikasirike, sawa eh?
Don't get annoyed, because it is your time to be defended.
Kwa sababu ni wakati wako wa kutetewa. Njoo hapa. Nyosha mkono hivi.
Raise your hands up.
Sema Yesu, kila sehemu niliyopita
Say, Jesus, I pray that I
Kila sehemu niliyopita
kutafuta utetezi wa maisha yangu,
fight.
tafuta utetezi wa maisha.
ninaomba unirehemu
May you have mercy on me.
Ninaomba unilee kwa namna
kwa namna yoyote
Anyway,
yoyote
na kwa njia yoyote niliyopita,
enemies that are way apart,
na kwa njia yoyote niliyopita,
ili mapenzi yako yatimizwe kwangu.
so that your will to be fulfilled.
ili mapenzi yako yatimie kwangu.
Sema Yesu, niko tayari,
Say, Jesus,
Yesu, niko tayari,
unibariki,
bless
unibariki, unineemeshe
unineemeshe na unirudishie hatima yangu.
and restore.
na unirudishie hatima yangu.
Father, thank you for your grace.
Asante kwa neema yako.
Mlioshika nyota kwa mganga,
All the star which the
ninawang'oa kwenye utozi wa kichwa.
command forehead,
Mnaosimamia machungu, mnaosimamia faraka na uadui kwenye ndoa, kimbieni.
run away.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Others go clap for Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Kunywa. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa umetenda mema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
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 Kwa kuwa wewe ni mwema.
Kwa kuwa wewe ni mwema.
Kwa kuwa wewe ni Baba.
Kwa kuwa wewe ni mwema.
Utanishauri vyema.
Kwa kuwa wewe ni mwema.
Mtetezi wa karibu,
Kwa kuwa wewe ni mwema.
asiyenichoka kamwe.
Kwa kuwa wewe ni mwema.
Mfariji wa karibu,
Kwa kuwa wewe ni mwema.
sema kwa kuwa yeye ni mwema.
Kwa